Kuna watu wanatumia metronidazole ama Flagyl kwa lengo la kutoa mimba. Ukweli ni kwamba Flagyl yenyewe kama yenyewe huwa haiwezi kutoa mimba. Haiwezi kutoa mimba, lakini kuitumia Flagyl kipindi cha ujauzito kwa lengo la kutoa mimba ni hatari, na ni hatari sana kwa upande wa mama na kwa upande wa mtoto. Ni hatari katika mantiki ifuatayo. Metronidazole yenyewe kama yenyewe, haijalishi wewe ni mjamzito au sio mjamzito, ili utumie kwa kiwango ambacho kinaweza kaanza kuletea madhara, unatakiwa utumie mpaka gramu 15 za metronidazole. Kidonge kimoja cha metronidazole au Flagyl huwa kinakuwa na miligramu 200. Sasa unaweza ukapiga hesabu hapo kama gramu moja inakuwa na miligramu 1000, ili ufikie gramu 15 unatakiwa kutumia vidonge vingapi? Na ukishatumia hicho kiwango ukafikia kwenye hicho kiwango, wewe ni mjamzito au sio mjamzito, kinachokuja kutokea ni kwamba itaanza kuleta madhara kwenye mfumo wa chakula. Hauwezi kaanza kuleta madhara kwenye mfumo wa nini? Kwenye mfumo wa uzazi. Kama wewe ni mama mjamzito, matumizi ya Flagyl au metronidazole, ile ni dawa ambayo huwa inaenda ku cross blood, inaenda ku cross placenta barrier. Iki cross placenta barrier kwa upande wa mtoto, Flagyl huwa inaenda kuzuia kutengenezwa kwa mifupa. Huwa tunakataza sana mama mjamzito kutumia Flagyl au metronidazole kwenye kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito. Hata kama anaumwa, tutamtafutia dawa nyingine ya kutumia. Sawa? Kwa hiyo akitumia huyu mama hiyo dawa katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo, cha kwanza ni kwamba hataharibu mimba. Cha pili ni kwamba anatengeneza congenital malformation kwa mtoto. Congenital malformation ni ulemavu wa kudumu ambao mtoto anaweza akazaliwa nao. Fikiria mtoto ambaye mifupa yake haikutengenezwa vizuri, anaweza akatoka na baadhi ya sehemu za mwili wake hazijatengenezwa vizuri, miguu inakuwa imepinda, anakuwa na kichwa kikubwa, anakuwa na mikono ambayo imetengenezwa kwa namna ambayo haitakiwi. Hiyo ni kwa namna ya upande wa mtoto. Ukitumia katika kipindi ambacho mimba ina miezi zaidi ya 3, hamna madhara ambayo yatatokea kwa upande wa mtoto, mifupa imeshatengenezwa, lakini unaongeza hatari ya kuja kuzaa mtoto ambaye atakuwa na zile changamoto za mgongo wazi na mifumo mingine ya fahamu. Kwa hiyo sio kwamba Flagyl zitaharibu mimba, lakini zinakuongezea hatari ya wewe kuja kubeba ujauzito au kuja kumzaa mtoto ambaye ana changamoto za hapa na pale. Vinginevyo zinaongeza hatari ya wewe kuja kuathiri figo zako na kuathiri maini, vitu ambavyo vinaweza kuja kuwa shida in case unahitaji kuja kubeba ujauzito baadaye. Unaongeza hatari ya pia kuwa na matatizo ya moyo, kwa sababu organ kama figo na maini zinahusiana na damu moja kwa moja. Kwa hiyo nevertheless usifanye abortion, hasa kwa hizi illegal means, unsafe abortions. Na usifanye abortions kabisa. Kama una changamoto ambapo mimba zako huwa zinaharibika mara kwa mara na unashindwa kubeba ujauzito kiujumla, wasiliana na Dr. Budodi ili tuweze kuona ni namna gani tutakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.